Jembe tupige na story tuweze namna anavyoona mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Singida. Kulikuwa na maneno mengi, lakini mambo yamekuwa tofauti, ushindani umeonekana. Lakini pia atazungumzia kuhusiana na kiwango cha Djigui Diarra, amekuwa ni mlinda mlango anayepoteza ama anayeruhusu goli kila siku, na mashabiki wengi wameanza kunungunika na hiko ambacho kinaendelea kutoka kwa Djigui Diarra. Lakini pia kesho Simba atashuka dimbani dhidi ya Namungo wa Kusini. Walikutana leo Fadlu na Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, wakanena mawili matatu katika huo mchezo wao, mchezo ambao Namungo anataka kuutumia kama sehemu ya kujisogeza kutoka kule kukimbia katika danger zone. Lakini pia Simba wao wanahitaji kupunguza gap ili kuwafikia wananchi Young Africans kwenye kilele cha ligi kuu. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Na burudani inaendelea.
Ya football. Tunaiona inaendelea. Naam.
Jana tumeshuhudia mchezo. Watu wengi kabla ya mchezo walimaliza maneno mengi yakazungumzwa, lakini kwenye mchezo wenyewe Yanga na Singida Black Stars imekuwa ni tofauti, ingawa kulikuwa na mabadiliko kwenye kikosi ya ghafla, karibuni wachezaji 7 kwenye first 11 wote walikuwa bench na wachezaji 7 ambao kuna wengine hawajacheza hata mchezo mmoja tokea kuanza kwa ligi kuu, lakini walipewa nafasi ya kucheza. Watu wengi wakaona wanaona kama, lakini mwalimu amesema yeye ni mipango yake na haua anafanya hivyo kwenye kutafuta kikosi chake. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo namna gani na hii jambo limekufurahisha kwa namna gani?
Alijenifurahisha, limenishangaza na nimeona utetezi wa mwalimu na nimeona baadhi ya utetezi wa watu kwenye mitandao ya kijamii. Unaona kabisa ni kitu ambacho obvious watu walikuwa wanatarajia. Kutakuwa kuna maswali na maswali yakija basi watu waanze kujibu. Lakini ni kitu cha kushangaza sana. Unajua nilikwambia kuhusiana na kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Na usije ukathubutu kujaribu kudanganya kupitia mpira. Unapodanganya kupitia mpira watu watakuelewa tu. Wewe ni kocha unakwenda kukutana bingwa mtetezi, tuseme leader of the league, kwa sababu watu wanakutana Yanga, Yanga anaongoza ligi licha ya kwamba tunasema Simba yuko nyuma kwa mchezo mmoja. Sasa kumekwenda kuwa pili, lakini wakati wanakutana naye alikuwa anaongoza ligi. Halafu eti uende ukajaribie kikosi chako. Utoe wachezaji wako wa kikosi cha kwanza 7. Halafu kuna wachezaji wengine nafikiri sio kama wamecheza mechi moja au mbili tu, mfano kama nani Juma, Rashid Juma nafikiri, unakwenda kumwanzisha kwenye hiyo mechi dhidi ya Yanga. Ni kitu kidogo cha ajabu sana. Na hata kama ni kocha anajua mpira hivyo basi sidhani kama anajua mpira kuliko watu wote. Na sidhani kama unajua kocha yeye hapa timu ameifundisha ilikuwa ni Coast. Kama ungekuwa ni kocha wa level ile ya tuseme chukulia Fadlu huyo au wa level ya kocha kama Nabi vile au Gamondi, yeye ongeza kusema makocha kwa nchi walizofundisha, timu kubwa walizofundisha, hata kama alikuwa ni assistant coach, lakini kuna kitu alikuwa anajaribu kuonyesha ukubwa wao. Lakini kwa kocha yule wa Singida kitu alichokifanya kwangu mimi niliona kama kituko. Nilikuwa ni kitu kidogo cha kuchekesha, hata akisema alikuwa akiwajaribu wachezaji, au alikuwa anafanya mabadiliko, wachezaji wamechoka. Kwa nini aliwaingiza kipindi cha pili? Na unataka kuniambia wachezaji wa Singida walichoka kwa sababu kucheza zile mechi mbili zilizopita? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Preparation ya game kubwa inajulikana. Na sisemi hiyo ndio ilikuwa sababu ya kufungwa. Ingewezekana kwamba wale wangechezesha wale wale na wao wangefungwa. Lakini kwa maana ya principles za mpira tungeamini waliofungwa Singida ni wale wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kitu alichokifanya kocha, nafikiri yeye kocha aliamua kufanya maigizo kutufurahisha sisi watu wa mpira nje ya uwanja, halafu baadaye ndo tuone mpira utakavyochezwa. Lakini otherwise game ilikuwa nzuri na mimi nilifurahi nilivyomuona Soa amefunga. Kama unakumbuka nilikuambia kwamba tusubiri kwanza tuone Soa atacheza vipi, tuone kama labda tunaona kuna goli atafuta kufunga halafu akashindwa kufunga, tutasema kweli alifanya Yanga nyumbani kwake. Ndio maana nasema inawezekana ni kauli, lakini huenda akiingia uwanjani anakuwa professional, anaifanya kazi yake, na hicho ndo amekwenda kukithibitisha, ambacho mimi nimefurahi kwa sababu nilikuwa kati ya watu na doubt, lakini sikuwa wa kwanza kumlaumu Soa kwamba alichokisema sawa, lakini ngoja tuone atatuthibitishia vipi. Ingawa mimi niliona ile kauli ya kusema Yanga nyumbani kwangu na kadhalika na kadhalika haikuwa nzuri wakati wanakwenda kukutana na Yanga.
Baada ya mchezo kumalizika, kuna clips zinaenea, alikuwa ananena na Harris, watu wakaanza kumention kuna uwezekano so watu wakamuona Young Africans msimu ujao na vitu vingine kadha wa kadha.
Nini maoni yako kwa kiwango cha Soa?
He's a good striker. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza timu yote kubwa ya Tanzania, iwe Yanga, Simba, na kama Yanga watakuwa wanaona anafaa kucheza kwao, hamna shida, ingawa sasa hivi hana kigezo cha kucheza zaidi ya Dube au Mzize, labda kama hivyo Mzize anaondoka au Dube hayupo, kwa sababu ukiangalia kama hawa wamefikisha mabao 10 nafikiri na 9, si ndio? Na yeye yuko vile. Mimi nafikiri bado Yanga wanaweza kuwa na uhitaji wa yeye, lakini huwezi kuwa uhitaji wa haraka sana. Kuzungumza yeye na Hersi, football ni kitu cha muunganiko. Football sio ugomvi. Football ni raha, furaha, kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza siku zote. Kuzungumza na Hersi pale hakuna ubaya wowote, ni jambo zuri kabisa, kwa sababu kama wanaweza watu wakazungumza kwa ajili ya kuonyesha umoja na furaha, mimi sioni kama kuna tatizo na wala isichukuliwe negative. Ingawa mimi kwenye hiyo mechi kuna kitu nilikiona nikawa na jaribu kukifanyia analysis, sijui kama watoto wameona kama mimi. Hii goli la Dube, achana na offside, yani mimi wazo langu la kwamba ukiangalia wakati inapigwa ile cross, nafikiri kwa kona, wachezaji wote wa Singida walisimama.
Kona.
Mi sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Yaani inawezekana mtu kwa watu wasema tuna exaggerate vitu, lakini wewe Yanga acha ushabiki, Simba acha ushabiki, nenda tukaiangalie ile video. Exaggeration tuitoe, tuanze kufikira zile za kuwaza kabla ya jambo, si ndio? Iangalie ile video. Mimi sijawahi kuona maishani mwangu inapigwa kona halafu mabeki wote wanasimama.
Yani kama timu nzima.
Exactly. Yani wamesimama kama bwana, hebu piga. Wote wamesimama. Halafu Dube akaruka akafunga. Sasa kwa timu kama Singida, ukiachana kwamba kweli tuliona mfano kama yule center half wao nani, ni Trabi nani amekuwa yuko nje, alafu nimeona kocha akaamua kumchukua namba 8 Chuku ndo nakwenda kucheza kama center half, ambayo ilikuwa ni kichekesho kingine.
Ameingia. Baadaye akaingia.
Lakini hata kama yule alikuwa ni namba 8 hawezi kuruka kupiga kichwa, kwa sababu kona defender tunafundishwa wanatakiwa the first to touch the ball before striker. Sasa inawezekanaje ukapigwa mpira wote wakauangalia, hajaruka hata mtu mmoja, alafu aliyeruka Dube peke yake akaruka as a free header akapiga? Yaani ni kitu cha ajabu, mimi sijawahi kuona. Ndio maana nasema kama kweli Singida wamefanya kosa la kiufundi, basi ni kosa la hovyo sana. Nafikiri kama kungekuwa kuna tuzo ya makosa, basi ile ingekuwa ni kosa la kupewa tuzo, kwa sababu mimi sijawahi kuona. Yani unajua fullback tatu, fullback sijui ngapi, center half, namba sita aliyekuwa pale, watu walio warefu waliorudishwa kuruka kichwa, wote wakauangalia mpira, afu geuka Dube akafunga, wakaondoka kwenda kuweka mpira kati. Mimi katika kitu ambacho kiliniburudisha kwa kunishangaza kwenye hiyo mechi ni hicho. Na kama unataka uone mimi ninachokuambia, rudi nenda kaangalia ile clip ya bao lao.
Dube na Mzize umewazungumzia hapa, ndio vinara wanaokimbizana kwenye mbio za ufungaji bora. Kwako inakufurahisha kiasi gani kumwona Mtanzania yupo katika hizo mbio za ufungaji bora akiwa anashindana na wageni? Kwa maana baada ya Dube utamuona anakuja Rupia, utamuona anakuja Jean Charles Ahoua. Namba za wazawa zimekuwa ndogo tofauti na kwa wageni.
Nimekuwa nikionekana kama mbaguzi hivi, lakini kwanza niseme namuunga mkono sana Mzize. Natamani kuona top scorer akiwa mzawa, na naona kwa kweli anajitahidi, kwa sababu kwa level ya Mzize alipotokea kimpira alikuwa sio mtu wa kumtarajia leo kushindana na wao kina Dube, sio kushindana na kina Ahoua ambao wamepita kwenye academy, kina Rupia ambao wametoka nchi moja kwenda kucheza nyingine. Ni mchezaji amecheza hapa hapa tu, na ukiangalia timu yake ya ligi kuu ni Yanga lakini prove ya kwamba yeye ni bora ni kuweza kushindana hadi kupata namba Yanga kwa makocha tofauti tofauti ambao umeona Yanga ilikuwa ikibadilisha sana makocha. Lakini hata goli amelifunga, akafunga moja ya goli zuri sana, goli ambalo kuna purukushani nyingi mbele yake, lakini ameonyesha ni ule bull strike ambaye akitaka kufanya jambo lake analifanya bila kujali chochote, na alijitolea. Ukiona bao lilifunga, huwezi hata ukasema hili bao kulikuwa kuna walakini, lakini Singida unaona walipambana kadri wanavyoweza kulizuia lile bao lisitokee, lakini likatokea kwa sababu ya ubora wa Mzize pia. Kwa hiyo natamani kuona, alikuwepo mwalimu naona alikuwa anakuja, naona.